Nilitaka nizungumze jambo hili, huenda litaweza likakusaidia sana, sio kidogo. Najua kwamba sasa hivi uko kwenye kipindi ni kigumu sana, ambacho nasema kwamba basi tutaingia kwenye maliziano, tutafanya hivi ili tuwe na umoja. Maana wewe mwenyewe unajua taifa lime kama kundi, unajua wewe mwenyewe una kundi lako na waharakati wana makundi yao, watu wamegawanyika kwa namna hiyo, taifa limegawanyika. Lakini nilitaka nikujulishe na nikusomea baadhi ya maandiko ili uelewe hiki ninachokwambia, na kitakuwa ni msaada kwako, kitakuwa ni kitu msaada kwako ambacho kitaweza kukusaidia kwa namna moja ama nyingine. Jambo la kwanza ningependekeza kwamba umtoe Tundu Lissu. Jambo la kwanza napendekeza umtoe Tundu Lissu. Kumbuka Tundu Lissu umemweka gerezani, unamuumiza bure, hana hatia yoyote. Tundu Lissu hana hatia yoyote, hata kama ni kama vile mnatumia mamlaka yenu kuweza kumkandamiza, kuweza kumuumiza, kuweza kufanya lolote. Ni kweli mmefanikisha kufanya lolote, lakini kumbukeni Tundu Lissu hana hatia yoyote. Na kingine, kama nataka mjue Tundu Lissu ni mtu wa hivyo, jaribuni kuangalia nia ya mtu iliyomo ndani mwake. Jaribuni kuangalia nia ya mtu, rudini nyuma, mfuatilieni Tundu Lissu tangia miaka hiyo. Tundu Lissu yule yule tangia miaka hiyo. Yeye ni mtu ambaye amenyoka, yeye ni mtu ambaye amesimama kwenye ukweli. Kwa hiyo najua kwamba mnamuumiza bure, lakini jambo la pili nizungumzie Polepole. Kama Polepole mnajua aliko Polepole, mumrudishe, mwacha awe huru, na kama kuna namna fulani ambayo mlishafanikisha kutimiza, basi sisi tungeomba ama mimi ningeomba kwamba Polepole mungefanya kwa namna yote, Polepole awepo. Kama kuna mwili wake basi na warudishiwe ndugu zao. Sasa yupo mwingine anaitwa Mdude wa kina Nyagaya, wapo wengi, na hawa ambao nawazungumzia ni watu ambao wanajulikana, ni watu maarufu, lakini watu ambao wamepotea ni wengi sana, ambao wametupwa magerezani ni wengi sana, ambao ni watu ambao hawajulikani ni wengi sana. Lakini mimi nimeona ni vyema sana nichukue nafasi hii ili nikwambie ya kwamba wewe ni mtu ambao unataka mambo yawe sawa na unahitaji kabisa watu wakusikilize, ama taifa lisigawanyike, liwe na umoja. Umoja huu unawezaje kuwa na umoja ikiwepo watu wengine wako magerezani, watu wengine wametekwa, watu wengine hawajulikani waliko mpaka leo hii? Sasa cha kwanza nimekwambia kwamba mtoeni Tundu Lissu. Tundu Lissu hana hatia. Nitakusomea baadhi ya maandiko hapa hivi. Nitakusomea baadhi ya maandiko. Nitaanza kusomea katika kitabu cha Isaya 1 na mstari wa 10. Maandiko yanasema, lisikilizeni neno la Bwana, enyi waamuzi wa Sodoma, tegeni masikio msikie sheria ya Mungu wenu. Enyi watu wa Gomora, huu wingi wa sadaka zenu mnazonitolea una faida gani? Asema Bwana. Nimejaa mafuta ya kafara za kondoo waume na mafuta ya wanyama walionona, nami sifurahii damu ya ng'ombe wala ya wanakondoo wala ya mbuzi waume. Hapo kisoma mstari wa 12 unasema, mjapo ili kuonekana mbele zangu, ni nani aliyetaka neno hili? Mikononi mwenu kuzikanyaga nyayo zangu. Lakini ukija kusoma mstari huu wa 21, maandiko yanasema, mji huu uliokuwa mwaminifu umekuwaje kahaba? Yeye aliyejaa hukumu ya haki, haki ilikaa ndani yake, bali sasa wauaji. Maandiko yanasema yeye aliyekuwa amejaa na aliyejaa na hukumu ya haki, haki ilikaa ndani mwake, lakini sasa wanaotawala ni wauaji, ni watu wa kuonea, ni watu wa kuumiza. Sasa ukija kusoma mstari wa 23 nasema wakuu wakao Maandiko anasema mstari 23 anasema, wakuu wako ni waasi, wakuu wako ni waasi na rafiki za wevi. Kila mtu hupenda rushwa, hufata malipo, hawampatii yatima haki yake, wala maneno ya mjane, wala maneno ya mjane e, wame wa hawayasalii, yani maneno ya mjane ama mtu ambaye anahitaji haki hampi mtu huyo. Sasa nikija kusoma huu wa 17 mstari wa 17 nasema Isaya hii inasema, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, pateni yatima haki yake, mteteni mjane. Haya, huu wa 18 unazungumzia kwamba hata kama ni watu ambao mlishafanya mabaya, mlishaua, mlishafanya kila aina maenezi dhuluma, mlishafanya kutupa watu magerezani. Inasema kwamba mkijifunza kwanza kutenda mema, mkitoa watu kwenye magereza, mkitoa watu waliotekwa nyara, mkawaachia uhuru watu ambao wameonewa, watu waliopigizwa, watu waliouawa ndugu zao, mkafanya hayo, mkawarudishia miili yao kwenda kuzika. Basi maandiko hapa hivi anasema hapa hivi nisomee 18 anasema haya njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera zitakuwa kama sufu. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Kama mkikubali na kutii haya ninayowaambia, ambayo ni mema, kumwachia Tundu Lissu kama Polepole, mnajua ambako aliko Polepole, mnajua mlikomweka, basi mkamwachia Polepole akawa huru. Wakina Mdude Nyagali mkawachia wakina Soka Juma Soka wakina Soka Elisha, wakina Elisha Juma mkawaachia watu hawa na baadhi ya watu wengine ambao mmewatupa magerezani. Wengine ni watu ambao hawajulikani, ni watu ambao ndugu zao wanalia wenyewe, mkaachia watu hao, basi mtakula mema ya nchi, mtakula mema ya nchi. Najua kwamba ni vigumu kuelewa maneno haya ninayazungumza, na huenda maneno haya yataongeza hatari juu ya maisha yangu, lakini mimi nimeona ni vyema sana niwaambie, ni vyema sana niwaambie ili mjue kwamba mnaposema kwamba tutafanya maridhiano, tutafanya maridhiano, hayo maridhiano kwanza mngetambua kwamba maridhiano mnayafanya kwa namna gani? Hayo maridhiano mtayafanya kwa namna gani? Kama bila kuachia kina Tundu Lissu, mwachie Tundu Lissu, mwacheni Tundu Lissu, wacheni akina Polepole, wacheni akina Mdude Nyagali, wacheni wakina Elisha Juma na watu wengineo na watu hata kama kuna watu ambao wameumizwa, watu kadha wa kadha, basi wacheni watu hao. Sasa maandiko yanasema kwamba mkikubali kufanya hayo mtakula mema ya nchi, hamtatumia nguvu ya kuweza kukonvinsi watu, kuweza kununua maaskari, kuweka barabarani, kulinda watu, kuwa na mabunduki, utafikiri kuna vita. Sasa najua kwamba ni vigumu sana kuelewa maneno haya, lakini ni vyema sana mungetambua hivyo, mungefanya hivyo, na basi msingepata ugumu sana wa kuweza kuongoza nchi hii. Nachozungumza hapa ni nini? Nachozungumza hapa hivi ni ya kwamba Mama Samia na watu kadha wa kadha na wakuu ambao ni wasaidizi wako, hebu jaribuni kukaa mlitafakari hili, mkae mlitafakari hili. Waziri Mkuu, makamu wa rais Nchimbi, wakuu wa majeshi, mawaziri, kaeni mlizungumze hili, kaeni mliangalie hili kwa kina zaidi. Mwacheni Tundu Lissu, wacheni akina Polepole, wacheni na watu kadha wa kadha ambao wameonewa kwa sura kama hii. Mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Hii Isaya 1:19 nasema kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi, bali kama mkikataa na kuasi mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Maandiko yanasema kwamba kama mkikaidi Mkashindwa kuyatii haya, mtaangamizwa kwa kinywa cha Bwana. Maana haya nisemacho ni yanatoka kwa Mungu, kwa Mungu. Mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi, lakini kama mtakaidi, mtakataa maneno haya, kinywa cha Bwana kimenena, mtaangamizwa kwa upanga. Sasa mnaposema kwamba maliziano tufanye hivi, maliziano kimeenda kimerudi, ni heri sana mtambue kwamba hayo maliziano mnayozungumza, na wakati kuna watu wana maumivu, kuna watu wanaumia magerezani, kuna watu wametekwa nyara, kuna watu wanaumizwa, kuna watu wanapigizwa, kuna watu wana uchungu ndani ya mioyo yao. Sasa mkitumia nguvu mnazozitumia kwamba nyinyi ni mbele kwa mbele, ni mbele kwa mbele, basi mjue kwamba mtafikia mahala mtaangamizwa kwa upanga, kwa kinywa cha Bwana kimesema. Amina. Asanteni kwa kunisikiliza.